Usisahau kulike, kubonyeza alama ya subscribe na alama ya kengele. Karibu.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah tunakwenda katika upande wa kuizungumzia mkimbiliwa nafasi ya tatu. Katika nafasi hii ya tatu nahitaji kuweza kuweka heshima katika upande wa ndoa. Ndoa nyingi zinayumba, zinakosa amani. Lakini zinakosa amani kwa nini? Kwa sababu watu wengi, mababa wana michepuko, lakini vile vile mamama nao wana michepuko, vijana wana michepuko, mabinti wana michepuko. Kwa hiyo inafika mahala kwamba ndoa zetu zinakosa amani. Sasa unahitaji kumtuliza mumeo ama unahitaji kumtuliza mkeo ili amani ipatikane katika ndoa yenu, ili muishi kwa furaha na amani katika nyumba. Nataka nikupe faida ya mkimbiliwa kupitia ndoa yako, lakini utachanganya na mti unaoitwa mvuti. Mkimbiliwa maana yake ni mwembe. Mvuti unapatikana huko Uzalamuni, huko unapatikana huko, lakini kwa hapa mjini sio kupatikana, ni nadra kidogo. Lakini sasa ukiupata mvuti, unachukua magome yake ya mvuti, kisha unachukua na magome ya mkimbiliwa ambao ni mwembe, utavikausha vizuri, utavitwanga vizuri. Ukishavitwanga vitakuwa ni unga, hauchanganyi na kitu kingine chochote, vitakuwa ni unga. Kisha baada ya hapo utachukua unakifanya wewe, unachukua moto wako kwenye kitezo. Ukishachukua moto wako tayari, kisha unakaa unachota ule unga wako uliochanganya mvuti na mkimbiliwa, kisha unasema maneno haya: ewe mvuti, nivutie fulani bini fulani, atulie kwangu mimi, asihangaike kokote, hakila hakilala, yeye haniwaze mimi tu, hakiwa kazini haniwaze mimi tu, fulani bini fulani. Kisha unachoma ule usembe, unachoma kwenye moto. Lakini vile vile hata kama wewe mwanababa na wewe vile vile wanasema wewe mvuti kanivutie, ama kanivutie umlete atulie nyumbani kwangu fulani bini fulani, hasile hasilale hasinywe, hakuna cha kukiwaza isipokuwa aniwaze mimi fulani bini fulani. Na wewe mkimbiliwa, wewe huyu hasikimbiliwe na yoyote yule isipokuwa ni mimi peke yangu. Mimi ndio nimkimbilie na yeye ndio anikimbilie. Hii nimetoa faida kwa wale waliokuwa katika ndoa. We ambao hauko kwenye ndoa, siwezi kukupa faida hii. Hemu nitafute kwa njia ya simu ili nikuelekeze hili, siwezi kukuelekeza hadharani. Wewe ambao hauko kwenye ndoa, ukitaka kunitafuta nitafute kwa namba hii 0686 42 45 06. Narudia 0686 42 45 06. Andika Khalifa Sultani, nipigie niulize hichi nilichokwambia kwa faida yako, nitakuelekeza ili kuendesha formula ya maisha yako. Hilo ndio jambo kubwa. Kwa hiyo mvuti na mkimbiliwa, magome yake ukiyasaga vizuri yakawa unga, ukawa unachoma kwa nia, kwa nia, mvuti nivutie, mvuti nitulizie, mvuti mweke sawa, mvuti fanya hivi, mkimbiliwa asikimbiliwe na yoyote isipokuwa ni mimi, namtuliza kwa niaba ya ndoa yangu tu mimi na yeye. Basi choma namna hiyo, kila siku utakuwa unachoma magharibi. Ile unaposikia adhana ya magharibi, basi wewe unachoma adhana ya magharibi, unachoma kwa kusema maneno hayo. Lakini kama pengine uko kazini, basi umekosa adhana ya magharibi, tumia adhana ya Aisha. Kama umekosa adhana ya Aisha, basi tumia subuhi. Kama umekosa subuhi, basi tumia saa 7 adhuhuri. Kama umekosa adhuhuri, basi tumia alasiri. Kama umekosa alasiri, basi tumia magharibi. Iko hivyo. Lakini adhana inapoadhiniwa ndio wewe unahitajika kufanya hilo. Wabillahi tawfik. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.